Kwa mara ya kwanza naona filamu zilizochezewa nchini Thailand hazikuwa za waigizaji kutoka nchini humo, bali waigizaji kutoka Marekani kama vile Jean-Claude Van Damme. Jambo hilo liliendelea kwa miaka kadhaa, kwani nchini humo kulikuwa na staili za kipekee za kupigana. Hii iliwavutia waigizaji wengi kutoka Marekani kwenda kurekodi filamu zao huko ili kupata ladha tofauti. Ilipofika mwaka 2005, ulimwengu ulipata kuona jambo jipya, ni filamu kutoka Thailand, lakini sasa ikiigizwa na mwigizaji Mthailand, tena akiwa kama starring. Filamu hii iliitwa Ong Bak Muay Thai Warrior. Filamu hii ilimtambulisha mwigizaji aliyeitwa Tony Jaa, ambaye kutokana na alichokifanya kwenye filamu hiyo, wengi walimtambua kwa jina hilo la Ong Bak. Baada ya muda kukazuka fununu kuwa mwigizaji huyu amefariki, watu wengi wakaamini, na hata walipomwona katika filamu nyingine hawakuamini kuwa ni yeye. Ukweli ulikuja kuwa wazi kuwa mwigizaji huyo hakufa, ni mzima wa afya, na tukamwona katika filamu nyingi na hatimaye katika filamu za Hollywood kama vile Fast and Furious. Katika video hii napenda tumfahamu mwigizaji huyu kwa undani. Hivyo moja kwa moja baada ya utangulizi mrefu, naomba nikuletee Tony Jaa au Ong Bak endapo umezoea kumwita kwa jina hilo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kwanza kabisa nataka turekebishane kuhusu jambo moja. Nimekueleza kuwa watu wengi tumekuwa tukimtambua mwigizaji huyu kama Ong Bak, lakini leo naomba tufahamu kwa undani juu ya majina haya. Na ili tuweze kuelewa, ni lazima turudi kwenye stori ya filamu yenyewe. Filamu hii ya Ong Bak inaelezea kisa kilichotokea katika kijiji kiitwacho Ban Nong Padru huko kaskazini mashariki mwa Thailand, ambako kulikuwa na sanamu la kale sana la Kibudha liitwalo Ong Bak. Sasa kunatokea wezi kutoka jijini Bangkok ambao wanaliiba sanamu hilo la thamani kwa wanakijiji hawa wakiwa na lengo la kwenda kuliuza mjini. Ili kulipata sanamu lao, kijana wa kijiji hicho aliye na ujuzi mkubwa wa kupigana aitwaye Ting anajitolea kwenda mjini kulitafuta na kuwatafuta walioliiba. Hivyo wanakijiji wenzie wanamchangia pesa, kisha anaenda mjini, na huko ndiko mambo yote yanatokea kama tulivyojionea katika filamu. Kwa nini nimekusimulia filamu hii kwa ufupi? Ni ili tupate idea nani ni Ong Bak na nani ni Tony Jaa. Mpaka hapa nadhani ushaelewa kuwa Ong Bak sio mtu bali ni sanamu. Hivyo kama tungetaka kumbatiza jina mwigizaji huyu kutokana na kile alichokifanya katika filamu, basi tulitakiwa kumuita Ting. Kwa kuwa nimekugusia kuhusu filamu hii, napenda uelewe kuwa filamu kutoka Thailand kupenya katika soko la dunia si kitu kidogo, ukizingatia suala la lugha. Hivyo mpaka filamu kama hii kuingia nchini Marekani na nchi nyingine nyingi walizoendelea katika ulimwengu wa filamu, lazima ina kitu cha ziada. Sasa katika filamu hii ya Ong Bak kuna jambo moja ambalo wataalamu wa filamu za mapigano pamoja na watazamaji walilikubali: uhalisia wa mapigano. Filamu hii inapewa vyeo kwa kuwa na mapigano mengi ambayo yana uhalisia kwa asilimia zisizopungua 80. Tony Jaa ni mtaalamu kweli, hivyo alikuwa akionyesha ujuzi wake wote aliowahi kujifunza hapo nyuma. Kuna sini anaonekana akiwa anapigana huku anawaka moto. Anadai kuwa moto huo haukuwa editing. Kwa maana hiyo ulimuunguza kweli na ulimuunguza mpaka puani, na ili kupata sini nzuri walirudia kitendo hicho mara kadhaa. Baada ya filamu, Tony Jaa alibakiwa na majeraha kadhaa kama vile kuteguka enka na michubuko kama yote. Haikuwa rahisi. Ili waandaji wa filamu wakubali kuifanya filamu hiyo, Tony na rafiki yake ambaye ndio walikuwa wakitengeneza staili za mapigano katika filamu hiyo, ilibidi wapitishe bakuli kuomba michango ya kutengenezea kipande kifupi cha kuwaonyesha waandaji ni nini wanataka kukifanya. Kutokana na sababu fulani, ilibidi warudie tena. Nadhani unaelewa ugumu wa kumwomba mtu mchango mara mbili kwenye ishu moja. Tony alitaka staili ya Muay Thai ifahamike duniani kote, hivyo walipambana kuweka staili za kupigana za hatari. Baada ya filamu kutoka, kila walichokitarajia kilikuwa, kwani makampuni mbalimbali ya filamu duniani yalianza kununua haki za kuisambaza filamu hiyo kwenye mataifa yao. Sasa turudi kwa mwigizaji wetu. Tony Jaa hakuwa mgeni katika ulimwengu wa filamu, bali alikuwa mgeni katika filamu inayomhusu yeye kama mwigizaji mkuu. Mwigizaji huyu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupigana kwa kutumia staili ya Muay Thai, alikuwa akihusika katika filamu mbalimbali kama stunt double, yaani mtu anayefanya matendo ambayo mwigizaji mkuu hawezi kuyafanya, kama vile staili za kupigana au sarakasi fulani.
Katika harakati zake za kuigiza kama stunt double, Tony Jaa aliwahi kuigiza katika nafasi ambayo mwigizaji Sammo Hung hakuweza kufanya, na kipande chenyewe kilimtaka Sammo Hung aruke samasoti kwa kushika mikonge ya tembo, jambo ambalo Tony Jaa analiweza tangu mdogo, kwani kabila lao linadaiwa kuwa kabila linalojihusisha sana na kufuga tembo. Tony Jaa alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1976 huko Thailand vijijini. Alianza kujifunza staili za kupigana za Muay Thai akiwa na umri wa miaka 10 tu, na anakiri kuhamasishwa sana na waigizaji kama Bruce Lee, Jackie Chan na Jet Li. Anadai alikuwa akifanya mazoezi kiasi kwamba akawa akiweza kufanya kama kinachoonekana kwenye TV. Mwaka 2006 ulikuwa mzuri kwa Tony Jaa, kwani alipata kujua kuwa mtu aliyempa hamasa kwa miaka mingi ameipenda kazi yake na kutaka kufanya naye kazi. Jackie Chan anadaiwa kuvutiwa sana na upiganaji wa Tony Jaa, hivyo akachukua vipande vya video zake na kumpa mwongozaji wa filamu akimtaka ampe Tony Jaa nafasi ya kuonekana katika filamu ya Rush Hour namba 3. Hii ilikuwa ni ofa kubwa sana, kwani filamu ya Rush Hour ilikuwa ni filamu kubwa sana duniani. Lakini kwa bahati mbaya Tony hakuweza kuikubali ofa hiyo, kwani wakati wa kurekodi filamu ya Rush Hour yeye alikuwa na ratiba ya kurekodi filamu nyingine ya Ong Bak. Baadaye Tony alikuja kuonekana kwenye filamu kubwa za Hollywood kama vile Fast and Furious namba 7, lakini pia mwaka 2023 tutamuona katika filamu ya Expendables. Nimekueleza kuwa Tony Jaa aliwahi kuzushia kifo na ishu ilikuwa hivi. Kuna tovuti ilidai kuwa mwigizaji huyo alikufa wakati akirekodi filamu ya Fast and Furious namba 9. Ikadaiwa kuwa Tony alipata ruhusa ya mwongozaji wa filamu hiyo kuruka takribani mita 10 kutoka kwenye paa la nyumba moja kwenda nyingine. Ikadaiwa kwamba wakati akiruka alianguka hadi chini, kitendo kilichosababisha umauti kumfika. Tovuti hiyo ilionyesha mpaka kile kilichodaiwa kuwa eneo la ajali. Tovuti nyingine ya Mediamax iliripoti kuwa uvumi wa madai ya kufariki kwa Tony Jaa ulipata nguvu siku ya Jumamosi baada ya ukurasa mmoja wa Facebook kuandika RIP Tony Jaa, na chapisho hilo likapata likes karibia milioni 1. Katika ukurasa huo iliandikwa, mnamo saa 5 siku ya Jumamosi tarehe 25 Mei mwaka 2019, mwigizaji wetu mpendwa Tony Jaa aliaga dunia. Tony Jaa alizaliwa mnamo Februari 5 mwaka 1976 huko Isan. Tutamisi lakini hatasahaulika. Tafadhali onyesha huruma na rambirambi zako kwa kutoa maoni na kulaiki ukurasa huu. Mamia ya mashabiki mara moja walianza kuandika jumbe zao za rambirambi kwenye ukurasa huo wa Facebook, wakielezea masikitiko yao kwamba mwigizaji huyo mwenye kipaji kikubwa amefariki, tena amefariki mapema. Na kama kawaida, ulimwengu wa Twitter ulijaa stori hizi za uongo za kifo cha Tony Jaa. Ingawa baadhi ya mashabiki walikuwa na shaka na ripoti hiyo kutokana na kuwepo kwa habari nyingi za uongo kuhusu vifo vya watu maarufu zilizojitokeza katika wakati huo. Wengine walisema kuwa habari hizo hazijaandikwa katika mtandao wowote mkubwa wa Thailand, hii ikionyesha kuwa ripoti hiyo ni ya uongo, kwani kifo cha mwigizaji kama Tony Jaa kingekuwa habari kubwa sana duniani. Siku iliyofuata, yani Jumapili, wawakilishi wa mwigizaji huyo walithibitisha rasmi kwamba Tony Jaa hakufa. Walisema maneno yafuatayo: Tony Jaa anajiunga na orodha ndefu ya watu mashuhuri ambao wameathiriwa na aina hii ya udanganyifu. Bado yuko hai na yuko vizuri. Acha kuamini unachokiona kwenye mtandao. Tony alifunga ndoa mwaka 2012 akimuoa mchumba wake wa muda mrefu aliyeitwa Pirayat na wana watoto wawili wa kike. Kwa leo tuishi hapa, lakini kama unavyojua, mwisho wa video hii ni maandalizi ya video nyingine. Tafadhali usisahau kuacha maoni yako. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.